Sports Place ya Kiduka TV. Baada ya muda mrefu tumerudi tena hewani kwenda kuzungumzia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yamekita katika vichwa mbalimbali vya habari katika juma hili na juma lililopita. Mimi ni Sharif Ibn Ali, Comrade Sports wa Kiduka Online TV. Pembeni yangu kama ilivyoada niko naye anajiita Under 20
Kwa majina naitwa Samuel Anthony Gayo, unaweza ukaniita Under 20 au Ali Junior.
Junior Bravo Samueli. Stori moja miongoni mwa stori kubwa sana ambazo sisi kama Kiduka Online TV tunaenda kukusogezea katika wiki hii hapa ni safari ya timu yetu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imehitimishwa San Pedro katika nchi ya Ivory Coast katika michuano ya AFCON. Tumeshika mkia katika kundi F kwa kupata sare katika michezo miwili. Samuel, tumestahili tulichokipata ama tulistahili zaidi ya kile ambacho tumekipata katika michuano ya AFCON?
Tumestahili na pia unaweza kusema pia tumeshangaa kupata sare mbele ya Kongo. Siko tumejitahidi, kwangu mimi naona kama tumejitahidi.
Tumejitahidi bila mafanikio yoyote, yani au inakuwaje tumejitahidi?
Unajua ukiangalia ni muda mrefu hatujashiriki mashindano, hatujafuzu kucheza group stage. Leo hii unafuzu baada ya muda mrefu, unaenda unapangia timu na Kongo, na Morocco, na Zambia. Wote ukiangalia kwenye mizani hatupo nao level moja. Kwa zile sare mbili tulizopata pointi mbili tumejitahidi sana.
Miongoni mwa tukio lingine kubwa sana ambalo limeihusisha timu ya soka taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano ya AFCON ni tukio la kocha mwa Algeria Adel Amrouche kufungiwa mechi 10 pamoja na faini ya dola 5,000 na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Stori ya Adel Amrouche aliituhumu timu ya taifa ya Morocco kuwa inahusika katika upangaji wa matokeo kwa kupanga marefari wa mechi zao pamoja na kuamua namna ambavyo baadhi ya shughuli za Afrika zinaendeshwa. Ndio sababu ya lungu lilomkuta kocha wetu, na kwa taarifa hiyo pia TFF wakamfuta kazi mwalimu huyo wa soka. Siku moja baadaye kocha mkuu wa Morocco alimfanyia vitendo vya ubaguzi nahodha wa DRC Congo Chancel Mbemba, akafungiwa mechi 4. Baada ya muda mfupi adhabu yake nayo imeondolewa. Kuna uhusiano wa stori hizi mbili? Wewe kwa jicho lako ambao unaweza ukatazamaje kitu hiki?
Mimi mwenyewe hii story imenishangaza sana kwa sababu ukiangalia yule ameondolewa adhabu yake kwamba maana yake ameonekana mchezaji ndio aliyokosea, sio kocha. Ukija kuangalia kwa Tanzania hakuna kitu chochote ambacho kimezungumziwa kwa kocha wa Tanzania. Kwa hiyo ukihusanisha matokeo ambayo alizungumza kocha na hii situation iliyotokea, unaona kabisa kama kuna kitu hapo kweli kinaendelea ambacho kipo nyuma ya pazia.
Kwa tulimsaliti kocha wetu, alikuwa ana hoja.
Tunaweza tukasema ndio au hapana. Unajua pale usikute ile ni mawazo yake mwenyewe, ni viwazo vyake kutokana na kuelekea kwenye mechi kubwa ambayo yeye mwenyewe labda hakujua jinsi gani ya kuhandle, ndio maana akaamua kutoa maneno kama yale.
Okay, nimekupata vilivyo mtazamaji wa Kiduka Online TV. Hapa ndipo ambapo unapata dondoo zote za kimichezo zilizoshiba na zenye uchambuzi yakinifu kutoka kwa vijana makini kabisa, kama ambavyo ilivyo kauli mbiu yetu. Kiduka Online TV ni TV ya vijana ambayo inakuwa siku zote kwa ajili ya kuzungumzia burudani. Tutoke hapo turudi kwetu, maom kwetu nchini Tanzania, ambapo huku klabu ya soka ya Simba Sports na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao ndio wafalme wa soka la Bongo wamerejea wote kambini kwa nyakati tofauti kujiandaa na michezo ya ligi kuu, mashindano ya FA na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo yako mbele yao. Stori kubwa kwa timu hizi ni namna ambavyo vikosi vyao vimekuwa na maingizo mapya. Dar es Salaam Young Africans wakithibitisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa SAS FAR Rabat Joseph Guede. Kwa mwanangu unamjua?
Mimi nimemtambua baada ya kusajiliwa. Unajua bwana, kwenye usajili hakuna mchezaji mbaya. Hata kipindi anakuja Kongo ndio tuliambiwa Kongo ni anafunga huyo. Kwa mwisho wa siku kila mtu ameona performance yake hadi amehudumu kwa miezi 6 tu. Kwa hiyo ngoja tumpe muda tumuone na yeye.
Mimi nawathibitishia kitu kimoja wananchi.
Alichonacho.
Guede anafunga huyo. Mimi namjua yule jamaa. Anafunga balaa. Opu utakuwa ni usajili mzuri kama wananchi watachagua kumpa muda, kwa sababu pia amekosa match fitness, hajacheza mpira muda mrefu. Mimi siamini kama unaweza ukawa usajili mbaya kwa wakati huu. Tunaweza asifikie level za mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Mayele, lakini anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwa kikosi cha Miguel Gamondi. Sisi tunakubaliana hivyo?
Tunakubaliana, lakini sio kwa wakati huu. Tuseme sio kwa msimu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia approach ya Yanga ni robo finali. Unaleta mchezaji ambaye hana fitness, unategemea nini? Kwa the same ni kwamba mimi huyu Joseph naona kama amesajiliwa kwa maandalizi ya msimu ujao, kwa sababu ukiangalia hizi siku zilizobakia na kwenda kwenye Champions League, hauwezi ukamleta mchezaji ambaye hana fitness aje kusaidia kwenye global stage. Kwa kwangu mimi naona kabisa huyu amesajiliwa kwa ajili ya msimu ujao labda.
Kwa katika sajili zote walizofanya Dar es Salaam Young Africans, usajili upi ambao una mashaka nao zaidi na upi ambao umekuvutia?
Kwangu mimi usajili ambao nina mashaka zaidi kwa kuclick labda ni huyo wa Joseph, kwamba mchezaji ambaye ana muda mrefu hajacheza, leo hii unamleta ije Ili mfocus kwa ajili ya kwenda robo finali ya group stage. Ila usajili ambao kwangu nimeona kabisa una mantiki ni usajili wa Justin Okrah. Yanga walikuwa wanahitaji sana kupata winga ambaye anatumia left foot, ndio wamepata Justin Okrah ambaye unaweza ukamchezesha kama namba 10, unaweza ukamchezesha winga zote mbili. Kwa kwangu mimi naona hapa wamepiga bingo sana.
Wamepiga miguu yote tunasema. Simba Sports Club wameshtua dunia na Afrika pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Thank you Jean Baleke Othos, mshambuliaji kinara wa klabu yao hadi sasa msimu huu akiondoka akiwa na magoli 8 mguuni kwake. Thank you Moses Phiri, magoli 3 katika ligi kuu mguuni kwake. Simba wameacha magoli 18, almost magoli 20 ambao wamefunga hadi sasa msimu huu. Wameyatoa magoli 11, wamebakisha magoli 9. Wakati huo huo wametambulisha injini ya mabao kutokea Ivory Coast aliyekuwa anakipiga Green Eagles ya ligi kuu ya Zambia, Kublani Fred Michael pamoja na Jobe Pahomal. Hebu gusa neno kidogo tukiwa tunafunga funga, wazungumzia watu au wajui.
Miezi 6 mchezaji anakuwa na goli 14 na assist 4. Kazi ya striker ni kufunga, na kufunga tunatafuta namba. Kwa kwangu mimi naona kabisa kumwacha Baleke, kumwacha mtu ambaye ana goli 8 unamleta mtu ambaye mwenye goli 14. Kwangu mimi naona kama hakuna pengo lolote ambalo linatokea. Kwa kikubwa tu hapa ni kuomba aingie mapema kwenye mfumo ili aweze kuisaidia Simba.
Bwana, hii ndo Kiduka Online TV na hapa ni Sports Press ambapo tunaenda kuzungumza stori zote za michezo ambazo zimekita katika vile vichwa vya habari ndani na nje ya juma hili na juma ambalo lililotoka. Mpaka kufikia hapo, kitu kimoja muhimu sana ambacho mimi nataka nikwambie kwa hivi sasa, wewe mpenzi wa kandanda la Tanzania bara na la Afrika kwa ujumla wake, ni kwamba tunaelekea mwezi wa pili. Mwezi huu utakuwa na burudani kede kede. Kwa kuanza, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League inarejea. Mashindano ya kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup yanarejea. Ligi ya mabingwa barani Afrika inarejea. Unakumbuka tulipoishia?
Haya nilivyoisha tunakumbuka.
Tuliishia pale ambapo Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye kundi,
Azam akiwa on top.
ya Azam wakiwa wanaongoza ligi kuu. Alafu tumeishia Simba anatakiwa aende akacheze na ASEC Mimosas, Yanga na mechi na Chera Belouizdad uwanja wa Mkapa. Huko ndo ambapo tulipoishia na huko ndipo ambapo tunapoelekea. Neno lingine la nyongeza dogodogo ambalo nataka kumpa mwana sports wakati ambao tunataka kuondoka.
Juzi niliona taarifa ya bodi ya ligi kwamba ligi inataka irejee, lakini timu ambayo itamisi wachezaji zaidi ya wawili haitaruhusiwa kucheza mechi. Lakini kuja kuangalia Yanga anaweza akamkosa labda Djigui Diarra kama akifanikiwa kwenda naniliu robo finali. Simba pia ukija ukaangalia wakamkosa Inonga kama akifanikiwa kwenda robo finali. Hao wachezaji kila timu inakosa mchezaji huyu mmoja, lakini ukiangalia kwenye mili wa timu ni zaidi ya mchezaji mmoja au wawili. Kwamba ila ratiba,
Kwa sheria za FIFA wanasema kwamba timu ambayo itakosa wachezaji watatu haitaruhusiwa kucheza mechi ya ligi. Yaani haitaruhusiwa kucheza mechi ya ushindani kwa sababu itakuwa imebomolewa kikosi chake. Wachezaji watatu ambao ni almost 30% au 25% ya kikosi kizima. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga na Simba hadi sasa hazina sifa za kuto kucheza mechi zao, kwa sababu Yanga AFCON amebaki na wachezaji wawili, ambapo katika hao wawili wanakutana wenyewe kwa wenyewe, lazima mmoja arudi. Simba nao wamebaki na mchezaji mmoja, kwa hiyo mmoja naye ajui kama ataenda robo finali au la. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini nafikiri wachezaji wote wa timu zote mbili hakuna mtu ambaye hana ruhusa hana au wanakosa sifa ya kucheza mechi za ligi kuu.
unajua timu ikishamkosa mchezaji wake ambaye ni muhimu, hata kama ni mmoja tu. Ukiangalia kwa Stephane Aziz Ki ndo muhimili wa Yanga, top scorer. Ukiangalia Inonga kwa Simba ndo beki tegemezi pale. Ukiangalia kwamba asipocheza Inonga unaona kabisa timu haya pale nyuma panakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo unakuta kwa kuangalia hivi kweli unaweza kusema kwamba haina impact kutokana na sheria za FIFA, lakini kwa timu inaathirika. Sio kwamba ni sisi tu, hata viongozi wenyewe wanawaza Kongo akienda robo finali au nusu, sisi huku ligi tunachezaje? Yanga pia ni hivyo hivyo, wanawaza hawa Mali labda wakienda nusu finali, si golikipa hapa tunafanya fanyaje? Kwa hiyo kisheria sawa ni hivyo, lakini ndani ya moyo wenyewe najua kama hii ni hatari.
Kwa hiyo tuone iwapo imekaaje kama ambavyo imewasilishwa na Samuel Al Junior mwenyewe akijiita under 20. Jambo lingine la mwisho na la muhimu zaidi la kukufanya wewe utambue mtazamaji wa Kiduka Online TV ni kwamba tetesi za usajili, mabingwa wa soka la Morocco AS FAR Rabat wanataarifiwa kutuma ofa isiyopungua shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kumng'oa beki kisiki wa Simba Sports Club Enoch Inonga Baka ambaye kwa sasa yupo katika kambi ya timu ya taifa ya DR Congo katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Wakati huo huo, inaelezwa maskauti mbalimbali wamepiga simu Kwa wakala wa Ibrahim Ahmadi Bacca. Tuone namna ambavyo timu ipi hapa ambayo itaathirika zaidi. Bacca aking'olewa Yanga ama Enoch Inonga aking'olewa Simba, nani ataumia zaidi?
Timu zote.
Timu zote mbili ni wachezaji muhimili kweli kweli, na tunatamani kuendelea kupata huduma zao katika ligi yetu, lakini pia mpira ni mchezo wa biashara.
Sana sana sana.
Tunaweza tukashuhudia biashara nyingine nzuri kabisa wakauzwa, alafu tukapata jembe lingine zuri kabisa. Basi kaa na hiyo hapo, alafu ikusaidie. Sisi sauti ya mamlaka, sauti ambayo ikizungumza lazima utege sikio kunisikiliza. Pembeni yangu alikuwepo mchambuzi mwenye kipaji kikubwa cha kuchambua mchezo wa soka, Samuel Anton Gayo, anajiita under 20 kutokana na umri wake, umri mdogo sana, ambaye anaweza kuchezea timu yoyote ile ya taifa ya vijana na akatoa mchango mkubwa kwa jasho lake kuendelea kulitumikia taifa letu. Nyuma ya kamera ulikuwepo na mtoto wa Kilwa Finest, Shafi Omali Kiduka, mfuate Instagram kama Siri for the Future, anakuletea ududu na ung'avu wa picha ambao wewe mwenyewe unaishuhudia. Fundi mitambo ni Suleiman Binamu Mwitesele, miongoni mwa vijana wachache ambao wanakuja juu sana katika soko la media. Sisi ni Kiduka Online TV, tunaongea burudani mpaka kufikia hapa, hatuna la ziada. Tukutane wakati ujao katika Sports Place. Bye bye.